Mabaya kiasi gani, haijalishi wamesema ya kwamba hufai kiasi gani, haijalishi wewe mwenyewe umefika wakati ukajiona ya kwamba uko duni kiasi gani, haijalishi hayo yote mbele za Mungu. Sikia nikwambie ndugu yangu, katika kitabu kile cha Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7 anasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Ni kweli kuna mambo fulani ambayo yamekufikisha katika hali ambayo wewe hujaipenda. Kuna mambo fulani ambayo yamekufikisha katika kipindi ambacho wewe umeona ni changamoto na ni shida kwako. Kuna mambo fulani ambayo yamekufikisha wakati ambapo wewe mwenyewe umejikatia tamaa. Wewe ni kama mti uliokatwa, ya kwamba liko tumaini, liko tumaini ya kwamba utachipuka tena. Vile watu wanavyokuona leo, acha wakuone hivyo. Vile wanavyokutazama leo, acha wakutazame hivyo. Lakini itakapofika siku ambapo utachipuka tena kama mti ambao ulikuwa umekatwa, watu wakaona ya kwamba hawaoni faida wala manufaa yoyote kwake, lakini sasa unachipuka tena, unatoa machipukizi mengine mapya. Hapo ndipo watu watakaposhangaa, waseme huyu ni Mungu wa namna gani ambayo mtu huyu anamwabudu. Sikia, hata kama ni hali ya ugonjwa ambao umepitia kwa muda mrefu, umekaa katika hali fulani kwa kipindi kirefu, imefika wakati umeona ya kwamba sasa mimi hali yangu ni hii. Ngoja nikuambie kitu kimoja. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata mbegu iliyopandwa katika nchi ni lazima ioze kwanza, ikae katika hali ya kuoza, ndipo ichipuke na kuzaa matunda. Hauwezi kuzaa matunda kama ule utu wako wa zamani haujaoza kwanza, ikachipuka mbegu mpya ya kimungu ndani yake. Ni kweli hauna matumaini tena katika maisha yako, huoni tumaini lolote. Sema, nimemwachia Mungu atende, nimemwachia Mungu atende, kwa sababu huko katika kuto kuona matumaini kwako ndiko kunakoinua sasa chipukizi jipya. Kuna mtu ambaye amefika wakati akaona kwamba kana kwamba hawezi tena, akajikatia tamaa kabisa. Lakini usijikatie tamaa juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko Mungu ambaye anatenda. Wakati Ibrahim amefika wakati haoni tena matumaini ya kupata mtoto, ameshakuwa mzee yeye pamoja na Sara. Kama ni kuonekana tasa, wamekwisha kuonekana tasa vya kutosha. Kama ni kuonekana hawafai, hawawezi kuwa na uzao, wameonekana hawawezi kuwa na uzao tena vya kutosha. Lakini katika umri huo wa uzee, malaika wa Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba mwakani wakati kama huu Sarai atanyonyesha. Halikuwa neno rahisi kwa Sarai. Alifika wakati akacheka, akaona kana kwamba hao watu wanachokisema hakiwezekani. Lakini nataka nikuhakikishia kwamba Mungu anavyotazama sio kama wanadamu wanavyotazama. Mungu anavyowaza sio kama wanadamu wanavyowaza. Sisi wanadamu tuna mipaka na ukomo, lakini tunaye Mungu asiyekuwa na ukomo, tunaye Mungu asiyekuwa na mipaka. Hawa wanadamu wanapoona mipaka, wanapopokea mipaka, Mungu yeye anaanza pale walipoweka mipaka yao, ndipo wanapokufungulia njia. Usiogope hali unayopitia, liko tumaini ndugu yangu, liko tumaini. Ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa 31 mstari wa 17 anasema tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho. Siku zile, nyakati zile ambapo unaona ni mwisho, liko tumaini la Mungu ambalo liko juu yako. Liko tumaini kwa siku zako za mwisho. Anasema, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Mungu ndiye ameahidi haya ya kwamba pamoja na magumu, pamoja na changamoto, pamoja na majaribu, pamoja na shida, bado liko tumaini. Liko tumaini kwake ya kwamba atatuokoa tena. Usilie, usilie, futa machozi, futa machozi, jipakae mafuta. Inuka sasa, anza kutembea kifua mbele, ya kwamba wakati wa chipukizi kuamka katika mti uliokatwa umefika. Wakati wa yule aliyekuwa anaonekana hafai kuonekana anafaa umefika. Wakati wa yule aliyekuwa anaonekana si kitu kwenye jamii kuwa na kitu kinachohitajiwa na jamii umefika. Ni wakati wako sasa wa kuinuka tena. Mtazame Mungu, mtumainie Yesu Kristo, yeye ambaye alijitoa kwa ajili yako. Ulione tumaini lako likiinuliwa. Usikate tamaa tena, usijinyanyapae tena, usilie tena. Inuka, Kwa sababu wakati huu ni wa kwako, ni wakati wa chipukizi kutoka katika mti uliokatwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inaonekana wakati mwingine tumeonekana kuwa vikwazo katika familia, kumeonekana kuwa hatufai katika familia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo miti iliyokatwa, hiyo miti iliyokatwa katika maisha yetu, tunainua chipukizi tena, chipukizi la mafanikio, chipukizi la kusonga mbele, chipukizi la uzao, chipukizi la biashara, chipukizi la faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, kutana na mtu wako huyu ukamwinulie tena akaonekane upya katika jina la Yesu Kristo, matumaini yake yakaonekane upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukachipuke tena upya, maana liko tumaini katika yeye ya kwamba hata mti uliokatwa utachipuka tena, na wewe ukachipuke tena kama mti ambao ulikuwa umekatwa, na ukachipuke tena na kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.